Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea dua hii, dua ambayo ukiisoma basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Dua hii ukiisoma Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Dua yenyewe utaisoma wakati wowote unaotaka wewe, lakini ni vizuri dua hii usome wakati wa usiku, watu wamelala. Unasali rakaa zako mbili kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kisha unasoma dua hii kwa hisia na unasoma dua hii kwa kuwa unataka msamaha na unataraji msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua inasema hivi: Allahumma ighfir li dhunubi allati turithu an-nadam waghfir li dhunubi allati ta'ti bis-saqam waghfir li dhunubi allati taruddu ad-du'ai waghfir li dhunubi allati tu'ajjilu bil fana'i waghfir li dhunubi allati tajlibu ash-shaqai. Dua inasema: Allahumma, e Mola wangu, ghfir li dhunubi, nisamehe madhambi yangu, allati, madhambi ambayo, turithu nadami, yanarithishwa na majuto. Waghfir li dhunubi, na unisamehe madhambi yangu, allati, madhambi ambayo, taati bisaqami, yamekuja kwa sababu ya maradhi. Unawezekana kuwa unaumwa maradhi mpaka ukakufuru Mungu kwa sababu Mungu hajakuponesha maradhi yako, lao pia madhambi yako akusamehe. Lakini waghfir li dhunubi, lakini pia unisamehe madhambi yangu, allati, madhambi ambayo, taruddu duai, kwa sababu hujanijibu dua yangu. Kuna watu ambao dua zao zikiwa hazijajibiwa basi wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe Allah unamuomba akuepushe na madhambi hayo. Lakini waghfir li dhunubi, na unisamehe madhambi yangu, allati, madhambi ambayo, tuajilu bilfanai, yanaharakisha mtu kuondoka duniani. Lakini waghfir li dhunuba, na unisamehe madhambi yangu, allati, madhambi ambayo, tajlibu ashaqai, yananiingiza katika misukosuko na yananiingiza katika mitihani. Kwa madhambi hayo yote na kuomba unisamehe ya Rabbi. Dua hii ukiisoma mara moja tu wakati wa usiku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.